Wako pale, ingizo jipya ni Farid Musa, Tactic Master Mohamed. Deogratius Munishi ameendelea kuwa chaguo namba moja langoni. Omari Kindamba Mwasapili, Michael Masinda na Oscar Masai kwenye back four. Onditi Samuel Omari akiwa anacheza eneo la midfield katika mchezo huu wa leo. Kwa upande wa Ihefu, Rafael Daud na assist tatu. Kocha Zuberi Katwila, fomu yake karibuni imekuwa ni nzuri mno, magoli matatu, na ndivyo ambavyo tunaanza safari. Mauya Zawad amegeuka, Feisal Salum na amepenya kwenye njia ya Farid Musa Maliki, offside. Mkongwe miongoni mwa wakongwe kwenye kikosi hiki, Kinyozi Joseph. Nukta chache kwa Andrew September. Andrew mwanzishia mwendo Feisal Salum ishatangulia Kuba Soni yeye akionyesha dhahiri kile ambacho anakitaka. Tuisila Kisinda nje kidogo 18, Tuisila on target. Elia Kibuyu, Tuisila Kisinda ndani aliko Yakuba Soni, Farid Musa Nancho anagusa, zinapigwa papatu papatu hapa huku hapa kule. Faisal Sonie Yakuba bado iko ndani. Faisal amemzunguka vizuri sana Deo Munishi, no goal. Nani ambaye ametangulia ndani? Imebidi asubiri kwa nukta chache. Mukoko Tonombe, Zawadi Mauya kwenye njia ya Farid Musa Maliki. Mukoko Tonombe ameugusa Omari Kindamba yake na Bakari Nondo amefanya kazi nzuri, pasi kwenye mwendo Mukoko T Tonombe, pasi ndani, nukta chache ya Kuba Sonie na hakufanikiwa bado huko mchezoni. Uanza mwendo kwa kasi Dickson Job. Kocha Nasruddin Mohamed Nabi pelekwa juu, mtafuta Yakuba, wanao Young Africans Sports la Ihefu. Ruka kiunzi cha kwanza akifanikiwa, pasi ya chini, oh! Yule pale Feisal Salum. Farewell Haruna Niyonzima, farewell brother. Bao la midfield kumwaga midfielder kibabe mno, hajui angalia wapi. Deogratius Munishi. Ihefu ngome imekuwa ngumu, mashabiki baadhi wakianza kushiba mapema mno raha zao kwenye mchezo wao nyumbani kwao, wakimuaga mchezaji wao wa heshima Haruna Niyonzima. Hassan Mwasapili hafahamu pia ni wapi pa kuangalia. Mashabiki wa Young Africans confidence ni ya hali ya juu sana. Kaa vizuri kwenye njia ya Isangoa, mwamuzi amesema ni foul. Kama ni mdogo hivi Dickson Job, lakini ni mtu ambaye anacheza shughuli sana. Incident yenyewe ni hii, alikwenda tu akafika akakinga mguu kiasi cha kumdhibiti Ngoa asitembee, na ni hatari mno ukimwacha kwa dakika chache tu. Mtengenezaji mzuri sana Mwasapili Hassan Faruk Shikalo kwa wakati, chaguo ni kona. Kalo Yakuba Soni akiwa ni mshambuliaji wa mwisho amerudi mpaka chini. Tumuone Omari Kindamba anaweza kufanya delivery ukubwa kiasi gani. Kindamba Rosha Yakuba, bado mali ipo, pigwa pasi ndefu mbele kumtafuta Sonie Yakuba, pasi ya kisigino na imefika ndani. Kibwana Shomari, handball. Kocha Zuberi Katwila kichwa kinapata moto. Pasi tena kwa Mahundi Joseph, Omari Kindamba mwaga cross, majanga yuko mwisho. Joseph Kinyozi amekataa. Faruk Shikalo, bado mali ipo. Mwasapili Hassan Isangoa kwa eneo baya sana, Menywa gambani. Joseph Kinyozi chini mwenyewe. Omari Kindamba amehukumiwa na hali halisi ya uwanja. Hii ni hali halisi. Kibwana Shomari, hii ni ajali yake na Joseph Kinyozi, ilikwenda kikalia, alafu ikatembea. Fair play, ukija nitakaba, nikija nitaangalia namna ya kupita. Tambulishwa pia mchezoni leo Farid. Bench la Young Africans likiwa na Waziri Junior, Said Juma, Bana Chaki, Safari na muziki, Michael Masinda toa maelekezo, pasi ya juu, vuka mwenge kijiji la kwa Kibwana Shomari. Attacks. Pasi imekuwa nzuri, Tuisila Kisinda, touch nzuri kwa Kibwana Shomari, wameupata mwendo, pasi ya mwisho, chonganisha waya, Feisal Salum, Faisal once again.
Kimetokea, hata wao hawakimuona. Ni Feisal wa moto, ni Feisal untouchable, ni Feisal anayefunga. Kwa Sam Onditi ni maongezi sana kwa shangwe walilokuwa nalo Young Africans, kwao ni raha. Murakoze Cheane, mabango ya kitamalaki kwa mtindo huo. Haruna Niyonzima atakuwa akimwelekeza bila shaka. Hivi ni vitu ambavyo nilikuwa nikivifanya, lakini kocha wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, Maestro Kim Poulsen yuko akishuhudia hivi ambavyo vinafanywa na Feisal Salum. World class movements ambazo amezifanya. Tazama, amepiga hesabu mbele ya walinzi wawili, katikati ya watu wanne, akaweka mpira akimhesabu pia mlinda mlango Deogratius Munishi kwa mchezaji wa tano. Sonie ameanza safari. Yakuba, pasi nzuri, Farid Musa Malik, lakini utulivu ule kwenye box pia anao Kibwana Shomari, KB Boy amefika kwenye mguu wake. Ni nani anapita? Chaguoni katikati, anapasua anga mwenyewe Kibwana Shomari aliko Yakuba Sonie offside. Akili ya Kibwana Shomari ilikuwa ni nzuri, lakini tayari alishatanguliza mwili wakati mpira unatoka. Omari Kindamba ucheza Nondo Bakari, pata potea, yuko kwenye box. Joseph Kinyozi amechelewa kufika. Andrew Vincent taratibu sasa, Dickson Job upata mwendo, anachanja buga, pasi kibao ameitanguliza, tafuta Yakuba Sonie, zunguka vizuri, Eliko Deo Munishi, option haikuwa kupiga, chaguo ni wapi? Bado yuko sambamba na mlinda mlango Yakuba, kilimeishia pale, akizidiwa maarifa. Royce Tuisila Kisinda, pasi nzuri, Kibwana Shomari, Ticha Mukoko Tonombe kataa. Ilikuwa ni 1v1. Ni half time kwa Mkapa, ni half time mchezo wa Vodacom Premier League, Young Africans wakitoka kifua mbele magoli 2-0 mpaka sasa. Captain Fantastic kwa Young Africans Bakari Nondo, na kila sababu ya kuendelea kuwa kwenye form aliyokuwa nayo, na hii ni baada ya kuwa na imani ambayo ameendelea kupewa na kocha Nasreddine Mohamed Nabi. Imekuwa ni kipindi cha kwanza kizuri sana, kocha akipongezwa na mashabiki kuonyesha ni kiasi gani wameridhika, lakini kwa upande wa Ihefu Kinyozi anatoa maelekezo yake shujani huyu Feisal. Farewell imekuwa ni nzuri sana. Nam, ni kipindi cha pili, tumerejea tena kwa Mkapa, Dar es Salaam, Young Africans nyumbani dhidi ya Ihefu Sports Club, na ni timu ambayo imeshateseka mpaka sasa magoli mawili katika kipindi cha kwanza. Nikikwambia hizi ni nyasi bora miongoni mwa nyasi bora, si kuchezea tu, wakati mwingine zinaweza kutumika kama chakula na hata aina ya jamii ya ndege ambayo huwezi kudhani. Mashabiki wa Young Africans bado ana hamu ya kuona kipindi cha pili timu yao inakwenda kufanya nini. Raha ikiwa kwenye nyuso za mashabiki wa Yanga, bango kubwa likisomeka Murakoze Chane, Haruna Niyonzima, asante sana. Sage Pascal Wawa, kila mmoja kwa wakati wake tofauti. Karibu tena kwenye show za Vodacom Premier League, karibu tena kwenye show za VPL. Haraka Ihefu, Joseph Kinyozi mwaga maji ndani kwa Andrew Simchimba, Faruk Shikala amecheza, Isa Ngoa. Ilikuwa ni swala la kujipimia tu vizuri, kujua nafasi ni ipi ya Shikalo na eneo ambalo amesimama, hapana shaka lisingekuwa jambo jepesi. Uzito Kinyozi, pasi nzuri, 1-2 yeye na Mahundi, cross nzuri imemkuta Isa Ngoa ndani, yuko tena kwenye box Isa. Eneo lao huwa ndio linalotumika zaidi. Kinyozi, pasi yake mkaa, bado iko himaya ya Ihefu.
Ni nzuri sana, Joseph Kinyozi ameutupa. Yakuba Sonye dhidi ya Michael Masinda, bado yuko kwenye box. Nani amesogea? Pisha kwa Mauya Zawadi, ameruka Shady Deogratius Munishi. Yake imekuwa si faida nzuri. Tumeona Yakuba Sonye sasa mbele ya Michael Masinda, ni Yakuba mbele yake ni Deo Munishi, yuko Yakuba, side net. Sina hakika sana na ambako alikuwa akiangalia Yakuba Sonye. Geuka Mukoko Tonombe, Adeyum Saleh Ahmed, kasi ya Farid Musa ishia kwenye ngome ya Feisal Salum na yuko chini mchezaji mmoja wa ulinzi wa kati wa kutegemewa. Chozi yanamlenga ni kama amejitonesha. Mukoko Tonombe alitamani kufanya fair play kumsaidia kutoka. Tizame Mwasapili naye akitoa maelekezo kwa kocha Zuberi Katwila. Mchezaji mwandamizi ni mchezaji kiongozi Senzo Mbata Mazingisa, mshauri wa juu kabisa wa Young Africans. Moja tu za kipindi, Omari Hassan ndiye ambaye anaingia kuvaa viatu vya Michael Masinda. Mwasapili Hassan, Munasa Tuisila Kisinda tamani kupita pale, lakini la Omari Hassan anao Mwasapili kusia hesabu. Tuisila naye amechelea kukuta, yuko chini, yuko chini, kiangalia kwa karibu sana na jopo la watoa huduma ya kwanza. Hapa ndo kulikuwa na shughuli. Sangoa alikwenda kakita miguu chini, Tuisila akawa ni ajali kazini kadhaa. Omari Hassan, touch nyingine tangu kuingia kwake mchezoni. Andrew Simchimba ametangulia Joseph Kinyozi, pasi nzuri sana ndani. Andrew Simchimba alikuwa akiangalia wapi. Super midfielder engineer Haruna Niyonzima, pasi nipe nikupe, Farid Musa na Adeyum, pasi nzuri sana ya Kuba, alikuwa karibu eneo lile. Zawad Mauya amekataa. Deo Munishi. Mabadiliko kwa Young Africans, mwanamume wa siku, nyota wa siku, moment nzuri na ngumu mno kuiona mashabiki wa Young Africans wakimshukuru kwa kazi iliyotukuka kwa muda wote ambao amedumu Haruna Niyonzima kwa heshima. Bakari Nondo Mwamnyeto anamvalisha na usinga. Omari Hassan amemkuta kinyozi, safari ipo, foul, lakini pure talent. Mguu wake wa kushoto ni dhahabu zaidi, amekataa Shikalo, bado Loti yuko ndani. Mwasapili Hassan, chip shot nyepesi kwa Shikalo. Deus Kaseke amekutana na mwamuzi wa akiba Nadim, ni miongoni mwa waamuzi vijana waliochangamka. Farid Musa ndiyo ambaye anakwenda bench. Touch ya kwanza imekuwa ni nzuri, cross imegeuka kuwa majanga. Yuko Yakuba Sonye, geuka ndani, Deus Kaseke full stretch. Deus amemjaribu Deo Munishi. Deus Kaseke ameshaanza mwendo kwenye eneo zuri, chagua kuanza nyuma, 1-2 baina yake na Yakuba. Pana sehemu nyingine ya kucheza zaidi ya Deus Kaseke, amechoganisha waya. Deo Munishi amefika kwa wakati. Simba ni bingwa sasa, Yanga wanafuata kabla ya mchezo huu wakiwa na alama zao 70 mpaka sasa. Adeyum Saleh chezea ubabe Omari Kindamba, Deus Kaseke amefika, wako kwenye box. Omari Hassan wa mwisho ni Tep Evans, full house na Yakuba Sonye, Waziri Shentembo Junior, the king of CCM Kirumba. Mahundi, cross nzuri sana ya Joseph Mahundi. Waziri Junior yuko eneo la mwisho. Faisal, pasi nzuri, Haruna mzazi baba, Niyonzima, Haruna Niyonzima nje mchezo.
Tuisila Kisinda mbele yake ni Deus Kaseke. Haruna Niyonzima, baba mzazi Haruna kwenye box. Tuisila Kisinda umekataa Deo Muniz. Mwasapili kama si Mahundi. Hii Mahundi alifanya jaribio ambalo Almanusra Mtoi Nyongo. Ambia mbavu unayo, akamwambia nazo. Hapo vipi? Akamwambia utaua kaka. Huku kuba maumivu yake hayavumiliki. Haruna Niyonzima ameunasa, amemwona Deus Kaseke akiwa ametangulia, ameukuta kwenye eneo zuri. Tumizi yakawa tofauti. Nio pasi nzuri kwa Waziri Junior, kampa tena. Kibwana Shomari ingilia kati, Tuisila kwa pasi ambayo ina nguvu, ni dhahiri kwa ikionekana 1-2 ya haraka. Adeyum Saleh Ahmed, cross yake nayo imekuwa haina faida yoyote. Haya, pata potea. Feisal ameucheza kwa Mukoko Tonombe, Waziri Junior wa mwisho, Waziri Junior, tuone kama atapata mwanya. Wachezaji takriban 7. Omar Hassan ni full time, dakika 90 na alama 3 kwa Young Africans. Yanga 2 Ihefu 0. Hizi ni takwimu kwa ujumla, Yanga zikiwabeba kwenye umiliki wa mchezo asilimia 65 dhidi ya 35.
Wadau, piga makofi, piga makofi, piga.
Oh, wanyonge. Yanga tunaposhinda wanaona donge.
Timu ya Yanga. Hivyo vyote vinabaki kwa wachezaji ambao wamebaki kuona kama kuna nafasi ya wao kuweza kuitumikia timu kwa muda, nyakati wakiwa nacho na nyakati wasichokuwa nacho, kwa sababu kuna
Na James, kuna kitu cha kujifunza hapa. Haijalishi ameloa namna gani, lakini ukiangalia mwenyekiti, makamu mwenyekiti, wajumbe wanamkumbatia bila kujali kwamba huyu ameloa. Wanakubaliana kwamba huyu ni mchezaji ambaye ameweza kutoa mchango kama unavyosema kwa kiasi kikubwa. Jasho lake limetumika kisawasawa, kaitumikia klabu yetu hivi. Na Rashid, ukiangalia kwa namna hii, unadhani nini ambacho wachezaji wanajifunza, hasa wachezaji wa Yanga ambao wako hapo sasa hivi ndani ya uwanja kwa kile ambacho Haruna amekifanya kwa klabu yao?